Shalom, ninakusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe leo darasani, tunazo dakika chache za kuweza kujifunza ujumbe huu utakao kwenda kukusaidia wewe ambaye umepoteza vitu vya thamani katika maisha yako, umepoteza watu, umepoteza biashara, umepoteza fursa, umepoteza vitu mbalimbali ambavyo ulikuwa unavitazamia kama ni vitu vitakavyokusaidia katika maisha yako, lakini kwa bahati mbaya hivyo vitu umevipoteza. Je, ufanye nini uweze kuendelea mbele wakati umepoteza vitu vya thamani? Tupate matangazo, tukirudi tutaenda kuangalia ni kitu gani kitakusaidia ukifanye pindi pale yale uliyokuwa nayo, uliyoyapenda, uliyoyathamini yamepotea.
Kwa majina naitwa Dr. Baraka Jonas, ni mkurugenzi wa Baraka Polyclinic, hospitali inayopatikana katika soko kuu la Chief Kingalu hapa Morogoro mjini. Hospitali hii ni hospitali ya kisasa sana kwa hospitali zilizoko Morogoro, na hospitali hii inatoa huduma zake masaa 24 siku 7 za wiki, na huduma zinazotolewa hapa ni maabara za kimionzi, lakini pia huduma za ultrasound. Tuna huduma za vipimo vya moyo kama ECG, lakini pia katika maabara yetu kubwa ina vipimo vingi zaidi ya 100. Nitavitaja vichache kwa makundi. Tunapima vipimo mbalimbali kama vipimo vya chemistry. Katika chemistry tunaongelea kucheki figo, ini, tunacheki vipimo vya moyo, tunaangalia masuala ya cardiac profile, lakini pia tunacheki masuala mazima ya hormone au vichocheo kwa lugha rahisi, na hormone profile ziko nyingi na zote zinafanyika mahali hapa. Lakini pia madini katika mwili wa mwanadamu tunapima vipimo hivyo, kitaalamu wanasema electrolyte, vipimo hivyo vinafanyika mahali hapa. Lakini pia vipimo vya kuangalia vijidudu au vimelea, tunafanya microbiology, parasitology. Kwa karibuni sana kwa wale ambao wanatumia bima, karibuni. Kwa wale wasiotumia bima, karibuni. Huduma.
Naam, kama nilivyosema hapo awali ya kwamba kuna watu wamepoteza vitu vya thamani, wamepoteza fursa, wamepoteza biashara, wamepoteza mambo mbalimbali. Je, watu hao wanawezaje kuendelea mbele ikiwa wamepoteza vitu vya thamani katika maisha yao? Ninalo jambo kubwa litakalokusaidia, na jambo hili nimeliweka mbele yako kama kanuni inayosema unapopoteza kitu cha thamani au jambo la thamani, hakikisha wewe haupotei. Inawezekana ulipoteza biashara, inawezekana ulipoteza kazi, inawezekana ulipoteza watu uliokuwa unawapenda. Kipindi ambacho umewapoteza hao watu, kipindi ambacho umeipoteza fursa, kipindi ambacho umepoteza biashara, kipindi ambacho umepoteza kazi, hakikisha wewe haupotei, kwa sababu wewe ukipotea wakati wa kupoteza kile ulichokuwa nacho awali, hautaweza kuendelea mbele na safari ya mafanikio yako. Watu wengi walipopoteza vitu vya thamani katika maisha yao, walipopoteza fursa, na wao wenyewe wakapotea kutokana na vile ambavyo vilivyotokea katika maisha yao. Mtu aliyepotea anakuwa na dalili zipi? Dalili ya kwanza, mtu aliyepotea kutokana na vitu alivyovipoteza katika maisha yake, kwanza anakuwa ni mtu ambaye anakata tamaa, anakuwa ni mtu ambaye moyo wake unakuwa ni moyo ambao umekata tamaa, hatamani tena kuendelea mbele, hatamani tena kuanza upya, hatamani tena kuendelea na chochote katika maisha yake. Lakini jambo la pili, mtu aliyepotea anakuwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwake. Mara zote anakumbuka jana yake ilivyokuwa na anashindwa kuelewa ya kwamba kilichotokea tayari kimetokea, na sasa anatakiwa kusimama na kuendelea mbele, anatakiwa kusimama, anatakiwa kuinuka, kuendelea na safari yake. Ngoja nikwambie, ukijua ya kwamba umepoteza vitu vya thamani, umepoteza kitu cha thamani, umepoteza watu uliowapenda au mtu uliyempenda au fursa, ukitambua hivyo, hakikisha haupotei, unasimama na kuendelea mbele. Katika kusimama na kuendelea mbele ndipo ambapo Mungu atakapokuona atafanya muujiza katika maisha yako.
Ngoja nikusimulie katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, ukianza ule mstari wa 14. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanamlalamikia Musa, kwa nini umetuleta hapa, ungetuacha kule? Wakazungumza vitu vingi vya lawama. Musa akachukua mahitaji yao akampelekea Mungu. Wakati Musa anazungumza na Mungu, Mungu alimpa neno moja tu Musa. Akamuuliza Musa, kwa nini kunililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wakati ambapo Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, Mungu hakumuonyesha Musa kwamba atafanya nini katika safari yao, atafanya nini katika wakati ule ambao walikuwa wanaupitia. Lakini katika kuendelea kwa wana wa Israeli, ghafla Mungu akafanya muujiza kwa wana wa Israeli. Mungu akatengeneza njia kwa wana wa Israeli. Unaposimama na kuendelea mbele, hata kama kuna vitu, kuna njia zimefungwa mbele yako, zitafunguliwa na Mungu na utapita mahali hapo. Hata kama kuna mahali ni pagumu sana ambapo ulikuwa hutegemei kupenya, utapenya, Mungu atakusaidia na safari yako itaendelea mbele. Ninakukumbusha tena, vitu vikipotea katika maisha yako, hakikisha wewe haupotezwi, haupotei. Hakikisha unasimama imara, kwa sababu hata kama kitu kimepotea katika maisha yako, bado kuna neema mpya, bado kuna fursa mpya, bado kuna uweza mpya. Mungu anaweza akamuinua mtu tena na akasimama akaendelea na safari. Mungu anaweza kumbariki mtu tena. Mungu anaweza kumfanikisha mtu tena. Mungu anaweza kumuinua mtu tena. Biblia inasema mwenye haki anaweza akaanguka hata mara saba, lakini Mungu akamuinua. Wewe umeanguka mara ngapi? Wewe umepoteza hiko kitu mara ya ngapi? Umekata tamaa, hautamani kuendelea mbele. Natamani nikutie moyo, simama, inuka, endelea mbele. Ni kweli wamekuacha, simama, Mungu atakuwezesha, safari yako itaendelea mbele. Ni kweli ulikuwa unafanya biashara, biashara hiyo imeanguka, bado kuna kuinuka tena. Ukisimama bado kuna kuinuka tena. Mambo ya imani ni tofauti na mambo mengine. Kwenye imani tunaamini vitu hata vilivyoshindikana, kwenye imani tunaamini vinawezekana. Natamani nikwambie maneno haya, hata hicho ambacho unakihisi wewe hakiwezekani kinawezekana. Hebu jaribu kusimama, jaribu kuendelea mbele, jaribu kuinuka. Hebu leo maneno haya yakutie nguvu pale ulipo. Amua kusimama tu mwenyewe, amua tu kuinuka mwenyewe. Kuna vitu utaviona Mungu akifanya katika maisha yako. Mungu anafanya vitu kwa watu wanaosimama. Mungu anafanya vitu kwa watu wanaoinuka. Mungu anafanya vitu kwa watu wanaokubali kuendelea mbele. Ni kweli kuna magumu, endelea mbele. Ni kweli kuna shida, endelea mbele. Ni kweli umepoteza vitu mbalimbali, endelea mbele. Mungu akubariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.